Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Rose Moshi. Niko hapa na wamama wenzangu ambao kwa pamoja tumekuja ofisi ya BAKWATA kuleta ombi letu. Huu ni mwendelezo wa mchakato ambao tumeuanza tangu jana kwa ajili ya kupaza sauti zetu kwenye taasisi mbalimbali ili hizi taasisi zisikae kimya wakati miswada ambayo tunaamini haijazingatia maoni ya wadau wengi ikienda kupitishwa bungeni tarehe 30 Januari. Lengo la kuja hapa BAKWATA leo ni kuwaomba watumishi wa Mungu wa BAKWATA waweze kuungana na sisi kupaza sauti, kuiomba serikali iondoe ile miswada kule bungeni ili irudi ichakatwe upya, iweze kuzingatia maoni ya wadau ambayo imetolewa na taasisi mbalimbali, lakini pia izingatie maoni ya rasimu ya Warioba ili ipelekwe sasa miswada ambayo inaenda kujibu hoja za wadau za wananchi, hatimaye tuweze kupata miswada ambayo itakuwa na manufaa kwa kizazi cha sasa na kizazi cha baadaye. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepokelewa vizuri hapa na Imam, amepokea barua yetu, ametuahidi ataifikisha na wanaenda kuifanyia kazi. Asalamu alaikum.
Wanawake, kwa majina anaitwa Fidea Tadei Komba, ni katibu baraza la wanawake wajasiriamali kutoka mkoa wa Dar es Salaam. Sisi kama wanawake tumeguswa sana na hii miswada mibovu iliyotolewa na serikali. Kwa kweli tunapinga kwa nguvu zetu zote. Miswada ile haimjengei mwanamke uwezo wa kuweza kufanya kitu chochote. Kwa hiyo tumeunganika wanakina mama wote wa mkoa wa Dar es Salaam ambao ni wafanyabiashara, wengine sio wafanyabiashara, wengine ni wanavyama mbalimbali, lakini tukaamua kuungana wote kwa pamoja tuje tupaze sauti zetu kwenye vyombo au taasisi kubwa kubwa za umma, mfano kama hapa TCC, tumeenda kule sehemu zingine mbalimbali, zote tumeenda kupaza sauti zetu. Kwa kweli tumeguswa na hii miswada mibovu iliyotolewa na serikali. Sisi kama kina mama tunaipinga kwa nguvu zote. Miswada ile haina nia nzuri na wananchi wa nchi hii, hasa sisi kina mama hatujawekewa sehemu yetu ya kusema kwamba itaweza kutupa nafasi. Mfano kwenye serikali za mitaa hawajatoa kitu chochote kusema kwamba kuna mswada. Ukizingatia sasa hivi tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, haijulikani kama ni mwezi wa 10 au ni mwezi wa 4, lakini tumeamua kujipambanua na kujiongeza kama sisi wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam kuja kupaza sauti zetu. Mswada wa kupigania serikali za mitaa haujaingizwa kabisa, wameingiza katika uchaguzi mkuu wa 2025, lakini huo uchaguzi wa 2025 bado hata sisi kina mama pale hatujapewa nafasi. Mfano mama unahitaji kugombea nafasi, lakini una uwezo wa kugombea, uwezo wa kusema kwamba utapata hela ambao uende ukapigania hiyo nafasi uweze kuipambania hauna. Tunaomba kina mama wapewe nafasi, wapewe kipaumbele cha kuweza kuwezeshwa. Yule mama ambaye atakuwa yuko tayari kugombea nafasi awezeshwe kifedha, rasilimali, ili kusudi aweze kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kupambania kugombea hizo nafasi, nafasi za ubunge, udiwani, nafasi ziko nyingi, wenye viti serikali za mitaa, ujumbe serikali za mitaa. Kwa hiyo kero yetu sisi na nia yetu sisi kama kina mama wa mkoa wa Dar es Salaam, tunahitaji, tunapiga kelele na tunapinga kwa nguvu zote. Miswada hii iliyotolewa ni mibovu na haifai kabisa. Tunahitaji miswada ile rasimu ile ambayo alitoa Mheshimiwa Jaji Warioba ndio ambaye rasimu sisi tunaipigania na tunaipambania kusudi twende tukaipambanie iweze kupitishwa. Lakini hii ambayo wameweka sasa hivi tunaikataa. Kina mama semeni, tunaikataa kwa nguvu zote. Tunaikataa kwa nguvu zote na tunapinga kwamba miswada hiyo ni mibovu na hatuhitaji.
Wanawake, kwa majina naitwa Rose Moshi.
Ni mmoja wa wamama hawa ambao wamekusanyika hapa siku ya leo. Kama mlivyotambulishwa hapa, ni kusanyiko la wamama wajasiriamali, wafanyabiashara, lakini pia kuna wanasiasa hapa. Lengo la kutuleta hapa ni kuja kuwaomba watumishi wa Mungu waungane na jamii ya Watanzania kupaza sauti juu ya miswada mibovu iliyoko kule bungeni. Ile miswada tunaita ni mibovu kwa sababu haijaakisi changamoto, malalamiko ya wananchi ambayo yameainishwa kwa maoni mbalimbali yaliyotolewa. Kwa mfano, kuna kile kikosi kazi kiliainisha mapungufu mengi sana ya sheria za uchaguzi, hawajazingatia maoni yale. Ya wanasheria TLS nao walitoa maoni yao, hayajazingatiwa. Vyama vya siasa vimetoa maoni, hayajazingatiwa. Sisi tunaungana na wanaosema miswada ile iondolewe bungeni. Pigeni makofi tafadhali. Tunaungana na wanaosema miswada ile iondolewe bungeni, irudi ichakatwe upya, iakisi matatizo ya Watanzania, tuweze kupata tume huru, sio tume ya uchaguzi, tupate tume huru ya uchaguzi na ionekane kabisa iko huru, ili tuweze kufanya siasa na kufanya chaguzi zenye uwanja sawa. Tunawaomba mshirikiane na sisi kupaza sauti. Kwa sababu gani? Tukipata sheria mbovu tutapata hasara kizazi cha sasa hivi na vizazi vijavyo. Tunaomba mshirikiane na sisi kupaza sauti, tuhakikishe ile miswada inatoka bungeni ije ichakatwe upya, iweze kuchukua maoni ya wananchi, ili tuweze kupata sheria nzuri kuelekea uchaguzi mkuu serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2025. Kwa barua yetu tuliowasilisha hapa imeainisha baadhi ya vifungu ambavyo tunavilalamikia, na endapo tutapata fursa ya kukaa na viongozi wa dini tutakuja tuainishe hapa zaidi vifungu ambavyo tunavilalamikia, ambavyo tunaamini kwenye miswada itakayorudishwa bungeni baada ya kuondolewa kwenye bunge hili la tarehe 10 Januari. Tunaomba washirikiane kupaza sauti hiyo miswada iondolewe, alafu ikija kurudishwa sasa waweze kuweka hivyo vifungu ambavyo tunavilalamikia viwekwe vifungu sahihi kwa ajili ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo.